Kuvunjika kwa penzi la Harmonize na Kajala kuna zua na mambo mengine mengi sana ambayo na raise since Harmonize aweke wazi kuachana na Kajala ambayo alitamka usiku wa jana pale ambapo alikuwa anatumbuiza kwenye tamasha la Full Moon Party visiwani Zanzibar. Lakini pia Kajala ndiye alikuwa wa kwanza kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kila mtu amekuwa na maoni yake, na moja kati ya watu ambao walitoa maoni yao huku akificha jina la Kajala alikuwa ni Baba Levo, ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliwashushia lawama Kajala pamoja na Paula, huku akiwaweka katika mfumo wa code, na ujumbe huo unaonekana ulimchukiza sana Kajala na akaamua kumjibu Baba Levo. Sasa Baba Levo anakuambia kwamba amechezea matusi mengi sana kutoka kwa Kajala baada ya Kajala kuamua kuingia DM na kumtukana Baba Levo kufuatia kile ambacho alikiandika kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake, ambapo alisema kwamba bora hata wameachana na Harmonize kwa sababu watu hao ni wanafiki, ni watu fulani ambao ni kimiusho sana, so ni bora yupo upande wa Harmonize kwenye hilo, hawezi kabisa kumtetea Kajala na mwanaye. Kupitia Instagram Baba Levo aliandika post ya kwanza, aliandika kwamba hata kwenye ishu ya wale mademu mtu na mama yake, mi nasimama na kila ndage, wale mademu ni wezi, alafu hashtag, alafu akaweka slash matapeli, akaweka na emoji za kucheka. Kwenye caption akawa ameandika kila ndage tafuta demu mwingine, wale mtu na mama yake ni matapeli, wangekumaliza, afu akaweka emoji za kucheka. Sasa kupitia posti hiyo ambayo Kajala alishare kupitia ukurasa wake wa Baba Levo alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram, Kajala akapita ka comment hapa, na hisi wanaokupumulia hawakutoshi, unataka nikuongezee wengine, kenge wewe. Umeelewa bana? Ujumbe huo ulikuwa ni wa Kajala. Watu sasa wewe Kajala kama vile kapanic kwa kile ambacho Baba Levo amekifanya. So comment zikawa nyingi sana kwa kile ambacho alikiandika Baba Levo. Posti nyingine iliyofuata Baba Levo ameposti ujumbe huu hapa: nimepokea matusi ya nguoni makali sana DM kutoka kwa dada yangu Kajala, nimemsamehe, najua kapatwa na muhaho 100%. Afu pia akaandika kwamba nimekusamehe 7 mara 70 kwa sababu sikumtaja jina, ila kaja DM kanitukana sana, amenishambulia kwa kutumia mitandao ya kijamii. Afu akaweka emoji za kucheka. So bwana Kajala ameamua kuzama DM kwa Baba Levo na kumchana kwamba achana na mimi. Unajua zile sijui ni maneno gani ambayo Baba Levo amepokea kutoka kwa Kajala, lakini pia nimeona comment za watu hapa, Edo Kumwembe anaambia kwamba hauna kifua kabisa mdogo wangu. Yaani chochote ambacho kinamtokea anakisema. Adela Tili amepita amecomment umezidi, aongeze tena, sema tatizo lako hukomagi, sijui upoje. Umeona bana. So kila mtu amekuwa na mtazamo wake kwa kile ambacho amekifanya Baba Levo. Baba Levo amesimama kwa upande wa Harmonize. Alianza kumpongeza Harmonize kwa kupiga show na kufanya sold out visiwani Zanzibar kwenye tamasha la Full Moon Party, lakini pia kilichofuata akampa za usoni Kajala. Sasa tunategemea tuone hapa Kajala atajibu nini kwa kile ambacho Baba Levo amekiandika tena. Lakini pia nikwambie tu kwamba baada ya ujumbe huo wa Baba Levo niliona comment za watu. Ujumbe huu na comment 3849. Naweza nikasema ni moja kati ya ujumbe wa Baba Levo ambao una comment nyingi sana. Na Kajala alichokijibu hapa amepata replies 987. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo umekuwa na interaction sana. Umeona bana? Sasa katika comment hii ya Kajala watu wamepita pia wamecomment hapa, kwani uongo si kweli? Wewe mwanao matapeli, wezi. Maana bwana, mashabiki sasa wanaanza kumshambulia Kajala kwamba wewe na mtoto wako wote ni matapeli. Wengine wanamshauri kwamba ungefuta tu hii comment ukaishi maisha yako. So wanaona kama vile kapaniki kwa kile ambacho anakifanya. Na nimeona pia Baba Levo akaja akamjibu, akamtagi kabisa, nipo upande wa Kilandage kwenye hili, mwende tu. Afu akaweka emoji za kucheka kwamba yeye hateteleki na msimamo wake ni kwamba yupo upande wa Harmonize na waende tu waendelee na maisha yao. Umeona bwana, Kajala yeye alikuwa ameandika ujumbe mrefu sana siku hiyo ambayo alitangaza kwamba yeye na Harmonize kila mtu na mambo yake. Aliandika ujumbe fulani hivi ambao kila mtu anaweza kuweka komenti zake. Post zinazoendelea kwa Kajala kwa sasa, ameposti picha, yuko South Africa by the way, ameandika remind yourself nobody built like you, you designed yourself. Umeona bwana kwamba hakuna mtu ambaye yupo kama wewe au ameumbwa kama wewe, so wewe unaweza ukajiweka unavyotaka wewe mwenyewe. Umeelewa bana?
So comment zimekuwa nyingi sana kwa kile ambacho amekifanya Baba Levo na kinachoendelea kati ya Kajala na Baba Levo. Design kama vile Harmonize sasa amekaa pembeni. Harmonize sasa hivi hana chawa wa kumsemea. Hana chawa. Chawa wake wote wameondoka. Sasa nikwambie kingine pia, Mwijaku ametoa ya kwake pia moyoni kwa kile ambacho kinachoendelea kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Kajala kupitia Instagram account yake, nani huyu naweza kuzungumzia ni Mwijaku, ameposti picha video ya Harmonize na Kajala, kaandika kwamba mama na binti mnafiki, hapa nilivyo mwambia rudi, nilitaka kujihakikishia, je hii inatoka ndani ya, mwambia rudia, nikataka nijihakikishie, je hii inatoka ndani ya moyo wake, na alivyokuwa za mwamwa akarudi zinduna, hapo nikajua, akarudia zinduna, hapo nikajua ni mnafiki huyu mwanamke, na kwenda kufungua kesi ya madai mahakamani kesho ya kumpotezea muda msanii. Bana, Mwijaku bana, yeye anasema kwamba Kajala amempotezea muda Harmonize na anaenda kufungua kesi. Mbona mambo jinsi yalivyo bana haya. Kwa hiyo yeye kwa upande wake Mwijaku yupo upande wa Harmonize, amempotezea muda, yani Kajala amempotezea muda Harmonize na anaenda kumfungulia kesi na amemuita kwamba ni mnafiki. Sijui ni kwa nini imetokea hii, watu hawa wote wamekuwa upande wa Harmonize. Ni watu ambao wanaonekana kumpinga sana Harmonize kwa sasa, kwa sababu maelewano kati ya Harmonize na Mwijaku hayakopoa. Baba Levo yuko upande wa WCB na Mwijaku pia yupo upande wa Diamond Platnumz huko WCB inamaanisha, lakini kwenye hili wameamua wakae pamoja waseme kwamba no, ni mnafiki, mama pamoja na mtoto. So it's like kuna jambo ambalo limeenda ambalo haliko sawa. Na nimeona pia comment za watu kupitia ujumbe huu hapa wa Mwijaku ambao umeandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kila mtu ameenda na comment zake kwa kile ambacho amekifanya. Mwingine akasema kwamba mpaka akalia wakati wa kuvishana pete na Majizo akaahidi kugharamia harusi yote, lakini wapi, kuachwa kuko pale pale, bora ni dange zangu tu. Umeelewa bwana. Mwingine anaitwa Raya Dema amepita amecomment sema, wanaume nyie mnajua kushirikiana kwa ili amjamwacha mwanaume mwenzenu japo amewakosea, lakini mmeunga mkono, mmetisha sana, huku wadada wanamcheka mwenzao na pati wanafanya kuachwa kwa mwenzao. Umeelewa bwana. Mgota Faraja News amepita amecomment, kwanza bora wameachana kabla ya sikukuu, maana sasa hivi Harmonize angeingia kwenye majukumu ya kumnunulia Paula nguo za sikukuu. Toka Harmonize warudiane na Kajala, hata Zuu alimsahau. Umeelewa bwana. Hayo hizo ni comment za mashabiki kupitia ukurasa wa Mwijaku. Wewe ni Mwijaku amepita amecomment, Mwijaku Kajala na mtoto wake ni matapeli, hakukuwa na mapenzi. Harmonize alifuata kumfilisi jeshi. So anamblame pia upande mwingine Kajala kwamba alienda pale kwa ajili ya kumfilisi Harmonize. Mwingine anaitwa Joseph amepita amecomment, Mwijaku, ila Mwijaku kuna muda unakera, kuna muda unafurahisha. Nilikuwa na ugomvi na wife, si nikaingia mtandaoni nikakutana na hii habari yako, I say, nikapata kicheko cha ghafla hadi wife akashangaa, maana sio kawaida yangu kwenye ugomvi nikacheka. Da, we jamaa ishi tu milele, unajua narudia tena, au sio? So hayo ni maoni ya watu mbalimbali. Nataka nione kwa upande wa Chibaba ataandika nini? Kwa sababu unajua hao wenzake wote wamemtetea Harmonize. Je, kwa upande wake yeye anaenda kuandika nini? Ndio kitu ambacho tunakisubiria kutoka kwa H Baba.